Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wa updates za Goja Media? It's another time, ni muda mwingine mzuri ambao sisi kawaida, kama ilivyo kawaida yetu ni kukuletea zile habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, na moja kati ya habari ambayo ina trend hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa zamani wa klabu ya Simba lakini pia wa Yanga pia amemsifia huyu mchezaji ambaye amejiunga na Simba Sports Club. Huyu si mwingine, namzungumzia Tarryn Allarakhia, huyu mchezaji ambaye ana asili ya Tanzania, ni mchezaji ambaye ana asili ya Uingereza, of course Mtanzania ambaye ana asili ya Uingereza. Kwa hiyo Haji Sunday Manara ameonekana kumsifia kwa uamuzi ambao ameuchukua kutoka Uingereza kuja kucheza hapa Tanzania. Sio poa, sio poa hata kidogo. Ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza kuwa na moyo wa uzalendo kiasi hicho kwamba atoke mbele afu arudi nyuma, kwa sababu huku Tanzania ni kama tupo nyuma kiukweli, ni kama tupo nyuma. So mchezaji kutoka Uingereza hata kama alikuwa anacheza ligi daraja la tano, lakini kutoka Uingereza kuja kucheza hapa Tanzania ni big respect. Lakini pia ni uzalendo wa hali ya juu sana, kwa sababu kwa ligi za wenzetu kule hata ligi daraja la tano bado mchezaji ana uwezo wa kutengeneza pesa kushinda hata mchezaji ambaye anacheza ligi kuu hapa Tanzania. Kwa hiyo yeye alichokifanya Allarakhia kuja kucheza hapa Tanzania lakini kuja kuitumikia Simba Sports Club ni kitu ambacho ni uzalendo mkubwa sana. Ametumia pia hekima na heshima. Sasa baada ya Simba kumtambulisha mchezaji huyu Haji Sunday Manara ameibuka na kuendelea kuipongeza. Ni mwendelezo wa Haji Manara kuipongeza Simba kwa sababu sio mara ya kwanza amekuwa akiipongeza. Hizi siku za usajili Manara anaonekana kuwa karibu na Simba Sports Club. I don't know kwamba anataka kuwa msemaji tena ama anataka aombe tena nafasi pale Simba ama anataka awe kiongozi gani ndani ya klabu ya Simba, lakini hichi kipindi cha usajili yupo karibu sana na kikosi cha Simba Sports Club. We don't know kwamba anataka nini, lakini vyovyote anavyotaka sisi tunamkaribisha. Sisi kama Simba Sports Club au wewe kama mwana Simba, nafikiri unamkaribisha Haji Sunday Manara kwa sababu Manara ni mtu ambaye ameondoka Simba Sports Club licha ya kwamba aliondoka hivyo maneno mengi, lakini ni vile tu alikuwa anatafuta ugali. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kurudi pale Msimbazi akanyimwa nafasi ama akanyimwa kazi. Kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana, anaweza akapewa nafasi tena kwa sababu Simba Sports Club ni timu yake ya utoto, ndiyo timu yake ambayo alikuwa anaishabikia na mpaka leo anaishabikia, ndio maana hakauki kuisema. Simba Sports Club haikauki kwenye midomo ama kwenye mdomo wa Haji Sunday Manara kwa sababu ndo klabu yake pendwa. Kwa hiyo kule kwa wananchi aliendaga, alikuwa anatafuta ugali tu, lakini klabu yake pendwa ni Simba Sports Club. Ndio maana uzi wa Simba ulivyotoka juzi mapema akawahi kwenda kuchukua uzi wake kabisa mwekundu, lakini pia wa blue alafu akatisha nao akapiga picha, alafu anakwambia uzi mkali sana, anakwambia uzi wa mbele huu. Hayo ni mapenzi yote ambayo wanaonesha kwamba yeye ni mwana Simba licha ya kwamba alikuwa ameikataa ama ameikimbia klabu yake na kwenda kutafuta changamoto nyingine huku Young Africans, lakini ni mwana Simba, ni mwana Simba of course Haji Manara. Kwa hiyo habari ambayo iliyopo sasa ni kwamba amempongeza huyu Tarryn Allarakhia kwa maamuzi ambayo ameyafanya kuja kujiunga na klabu ya Simba kutokea kule nchini Uingereza. Na kukumbusha tena huyu Allarakhia, kama ndugu mtazamaji unanisikiliza ama ulikuwa hujanipata vizuri, huyu ni raia wa Tanzania mwenye asili ya Uingereza kama anavyoonekana hapo kwenye picha. Na amekuwa akiitumikia timu ya taifa ya Tanzania na alishacheza mechi nyingi sana za timu ya taifa ama akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo huyu ni Mtanzania ambaye anaishi Uingereza na familia yake, lakini baba yake mzazi ni Mtanzania, amezaliwa hapa hapa Tanzania. Ndio maana nikakwambia Ni Mtanzania mwenye asili ya Uingereza, yani ana sura fulani hivi, muonekano fulani wa Uingereza, lakini ni Mtanzania. So atakuwepo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na ataitumikia Simba katika msimu ujao wa 2026 2027. Kwa hiyo tutegemee kumuona akiwepo ndani ya klabu, lakini pia akifanya makubwa, kwa sababu anakuja kutupa vitu vya mbele kule. Anakuja kutupa mpira wa mbele. Unajua wale kule wenzetu wale wanavyocheza mpira na sisi huku tofauti sana. Kwa hiyo sijui tutegemee kuona makubwa ama itakuwaje. Wewe ndugu mtazamaji, unaweza ukaniambia hapo kwenye comment section kwamba unaonaje ujio wake, lakini pia unaonaje hichi ambacho anakifanya Haji Manara kuendelea kuipongeza klabu ya Simba, kwa sababu hii sio mara yake ya kwanza, na unaonaje Manara kuonekana kuiappreciate Simba Sports Club katika hichi kipindi cha usajili? Je, anataka kazi tena pale Simba Sports Club ama vipi? Tuwekee hapo kwenye comment maoni yako, halafu na sisi tutakuja kuruka nayo kwenye next update. Sisi ni Goja Media, endelea kuitazama, endelea kuitegea sikio, kwa maana sisi tunakuletea zile updates ambazo wewe unatamani kuzisikia. Bye bye.